Marahaba. Jamani baba umekuwa.
Shikamoo ba mdogo.
Shem sasa. Wewe na nini sasa?
Pale ulikuwa unafanya nini?
Kwani umeona nini pale?
Unataka kufanya nini Amani? Eh?
Sikiza nikwambie sister, haya mambo yabidi tunaenda taratibu. Mimi na mpango wangu nataka tufanye.
Mpango gani Amani? Mimi na wewe tumepanga vingine na unataka kufanya nini? Eh? Unafanya kitu tofauti ambavyo tulivyopanga. Ni kitu gani ambacho unataka kufanya nini?
Sikiliza, mimi sio mtoto mdogo. Mimi najua kila kitu na mpango wetu mimi naujua.
Usinivuruge kabisa Amani. Fanya kilichotuleta na sio issue zingine. Kwa nini hutaki kufanya ninachokuambia? Nizungumze mara ngapi? Yaani kila nikikwambia nataka ufanye jambo fulani hunielewi. Masikio yako yamekuwa magumu kama chuma cha reli. Sijui nizungumze kwa staili gani. Nilishakwambia sitaki kumuona huyu mtoto hapa.
Wifi yangu, najua unachokitaka nikifanye,
Lakini hutaki kunielewa.
Sijakataa. Mimi sijakataa, nitafanya.
We mwanamke akili huna. Tena naweza nikasema katika wanawake matahila we ni namba moja. Swala hili mimi niweza kuambia huu ni mwaka wangapi? Katika kumbukumbu zako huu ni mwaka wangapi?
Nawe ni mwanamke wifi yangu. Kumbuka unamfanyia hivi ni mtoto wako. Kwani akikaa hapa anafanya kitu gani kibaya? Anakudhuru nini wewe mtoto mdogo, malaika wa Mungu? Kwani unanifanyia hivi? Siku zote umekuwa ni kama vile silaha yangu. Nikikuona nahisi kufa, wakati wewe ulitakiwa ndio uwe faraja yangu. Laiti angekuwa marehemu mume wangu yuko hai, ungefanya hivyo unavyovifanya?
Hichi ninachokifanya, hata yeye huko alipo anajua kabisa kwamba dada yangu anasimamia haki. Mimi nipo katika kuitafuta haki. Hata kama yeye angekuwepo hapa, kwa hichi ninachokisimamia mimi angenielewa. Tena mimi nafikiri yeye angenielewa zaidi ya kwako wewe. Ninataka haki itendeke Zulfa. Zulfa, naomba unielewe, nasimamia haki.
Shangazi, mimi nataka nikuwe na nywele kama zako.
Nawe nywele zako zitakuwa kama zangu. Tena zinaweza zikawa zaidi zikashuka mpaka miguuni.
Nataka nywele kama hizo.
Ya Mungu. Haya, usijali. Itabidi tuzifuge sasa. Nianze kuzisuka mpaka zifie kama hivi. Eh?
Da Sofi, Da Sofi njoo. Shangazi amesema hivi nitakuwa na nywele kama zake.
Toka hapo. Toka usiniharibie siku. Sepa. Samiri. Haki ya Mungu, kuna siku utatamani hata kusuka yeboyebo wewe. Haki ya Mungu.
Yaani siku hizi na mimi mmenifanya naangalia katuni zenu hizo.
Katuni nzuri mama.
Vipi, mbona umekaa kama vile unataka kunipa umbea?
Hivi mama, ukijua mimi nisifanye kama anavyotaka shangazi.
Unakijua unachotaka shangazi yako?
Hapana, sijui.
Laiti ungejua, usingeniambia nikubali. Njoo mtoto wangu.
Hivi kwa nini umekuja kufanya vurugu hapa nyumbani?
Ugomvi gani unaozungumzia wewe?
Na maisha vurugu unazokuja kufanya wewe pamoja na dadako.
Naomba unisikilize na unijibu ninalokuuliza. Umepata wapi wewe mamlaka ya kuuliza hilo swali? Wewe ni kwako hapa?
Ndio, mimi hapa kwangu. Na na uwezo wa kufanya chochote ninachotaka mimi.
Hapa kwako. Kidume, mtoto wa kiume mwenye ndevu kabisa. Unadiriki kusema kwamba na kifua unakitunisha, unaweka kifua mbele kwamba kwa dadako naye ni kwako.
Kabla mjanya nyie, hii nyumba ilikuwa ina amani sana. Na kwa tunafurahi kama umekuja kwa kaka yako. Hapa kaka yako hayupo. Kaka yako ameshakufa. Na nyumba yake ni kule makaburini. Kule ndio kipaswa kuwepo na sio hapa. Hapa ni kwa dada yangu. Kwa dada yangu ni kwangu na uwezo wa kufanya chochote ninachokitaka ni kwangu pia. Na ndio maana niko hapa.
Hapa kwa dada yangu ni kwangu pia, na ndio maana niko hapa. Naomba unisikize kwa makini. Hapa sisi hatutoki mpaka dada yako afanye tunachokitaka sisi.
Sasa na mimi ndo nakwambia, mtaondoka nyie, wewe na dada yako, kama mlivyokuja ndivyo mtavyoondoka. Alafu wakasudi yake mara mbili.
Unijue mimi ni man of action. Siongei sana.
Amka. Umejilaza kama ziwa la mwanamke aliyotoka kujifungua. Umekuwa kiongozi wa wachawi. Kukesha usiku, kulala mchana, si ndio? Mpango wangu umefikia wapi? Lakini nini? Mpaka sasa hivi umefikia wapi Zulfa? Tena kama hutaki kufanya nachokitaka mimi. Mimi sipendagi sana kuongea mara nyingi sana, natakaga nikimwambia mtu kitu anielewe. Nimekuambia huyu mjusi humu ndani sitaki kumuona, kwani hunielewi? Habari ya kuniita wifi sitaki. Hivi unajua maana ya wifi? Wifi ni cheo. Yaani ni kama unavyomuita mtu mume wangu, mjomba, kaka. Ina maana unapomuita mtu hivyo umemheshimu.
Sasa huwezi kumheshimu mtu kama hutaki kumsikiliza kile anachokitaka. Iwe mwanzo na mwisho kuwa unaniita wifi. Kama hatutoenda sawa, Zulfa nakuambia, utakuja kuniona mimi mbaya. Umenielewa? Nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutosahau katika maisha yako. Mimi nataka haki humu ndani. Sitaki kumuona huyu mtoto. Na muda mrefu sana sijakutana na mtu. Mikono yangu hii ina muda mrefu sana haijagusana nyama kwa nyama. Sasa usinisababishe wewe ukawa kitoweo wangu humu ndani. Sasa nasema hivi, huyu nyani humu sitaki kumuona. Sitaki kufanyaje? Kumuona. Yaani nikipiga hivi nikirudi nisikute mjusi hata mmoja hapa. Watu watasema samaki wanatoka nchi kavu.
Sikia nikwambie, wewe wala usihangaike. Ili swala nitalimaliza mimi mwenyewe. Wewe usipate tabu. Usipende kuwachekea watu. Hao watu sio wa kuwachekea. Sawa. Hawa walichofuata hapa kitu kimoja tu dada. Haki yao. Sasa ukiangalia hapa, wao hawana haki yoyote, wewe ndio mwenye haki. Sawa. Ukiwa unabaki unalia hivyo, ndio unafanya wao wapate nguvu ya kukuonea. Mbona mimi wanisumbui?
Ni kila siku ni kunyanyapaliwa humu ndani.
Dada sikia. Kama mimi mdogo wako Adam nipo hapa, basi kutoa machozi yako. Alafu unajua nini? Wewe ndo dadangu anayekupenda. Tupo wawili tu katika familia yetu. Basi kulia.
Ukiwa na mimi yani kila kitu kitakuwa fresh. Afu unajua nini? Huyu ni sister yangu namuweza. Na hata ikuja huku mimi ndo nimempanga.
Sasa kama unakuwa unataka kuwa pamoja na mimi, mbona mnanifanyia haya mnaonifanyia?
Haya yote haya, hata dadangu mwenyewe mimi ndo nimempanga kuja hapa. Na haya yote haya kwangu mimi sio kitu. Ukiwa na mimi nini fresh, haya yote yanaisha haya. Mimi dada yangu namjua mimi na ninamweza yule. Wewe kuwa tu na mimi utaona mambo yanavyokuwa fresh.
Haya.
Kwa umekubali?
Nakukumbusha,